Hivi unajua mafanikio ya mtu yeyote humpata kutokana na anatembea na nani, na anazungumza na nani, na anawaza nini? Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kama kijana au mtu yeyote, unatakiwa ubadilishe mtazamo wako. Unatakiwa ujue unayeambatana naye ana wazo la kuishia wapi. Yaani ujue katika maisha mahali unapoenda, watu unaoambatana nao wamepanga kuishia wapi. Hapo ndipo unapoweza kwenda kufanikiwa. Lakini kwa sababu ukiwa na sababu ya kutokujua au hupendi kujua, huwezi kufika mahala popote, kwa sababu watu wengi wana mitazamo ambayo mitazamo hiyo ni mibovu. Sasa wana kawaida ya kuwaambukiza baadhi ya watu. Kwa mfano, ukiwa wewe ni mtu wa Mungu unaambatana na watu wasio watu wa Mungu, baada ya muda lazima utabadilika na utaweza kuwafuata njia yao mahali wanapoelekea. Kwa hiyo wewe ambao unanitazama na wewe ambaye unatufuatilia katika channel yetu hii, angalia watu unaoambatana nao wanawaza nini, wanasema nini, na katika hali ngumu yoyote wanayopitia huwa wanakili nini. Kile wanachokikili wenzako katika hali ngumu, tarajia na wewe baada ya muda unaweza kuanza kukikili kile kile. Unatakiwa ujue, na ukishajua ndipo unapoweza kwenda. You can do it. Unaweza kuinuka kwa kuangalia watu unaoambatana nao. Unaweza kupiga hatua kwa kuangalia watu unaoendana nao. Ndipo mafanikio yalivyo. Badilisha mtazamo wako na Mungu akubariki sana. Na baraka ya Mungu iwe pamoja na wewe. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapozi upload. Pastor Francis.